Umekosea sana anko.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Nia, naomba uniambie una mpango gani na mimi?
Jamani, mimi tena?
Usitaki kufanya ukijui ulichokifanya. Nimesikia kila kitu na nafahamu. Kwa sababu gani? Unanidanganya, unasema kuna mambo mnafuatilia wewe na Masailo, kumbe kuna kitu kimejificha nyuma ya panzia kati yako wewe na Masailo. Kwa hiyo naomba uniambie ukweli.
Shezad, yani mimi nitakuwaje na mpango na Masailo? Yani mpango gani labda? Eh? Si ni hivi hivi ambavyo unajua kila siku eh? Sasa kuna kingine kipi?
Nimepata taarifa zako kuwa una mahusiano ya kimapenzi na Masailo. Na ushahidi na hilo, na nathibitisha kuwa ushahidi ninao tena wa kutosha. Hauwezi ukanificha kitu.
Yaani una ushahidi na nini?
Siti, wewe ndio ulioniambia kuwa Nia anatoka na Masailo. Naomba umwambie kile chote ulichoniambia mimi.
He? Mimi tena? Na mimi nimo.
Ndio, sasa nani? Wewe si ndio uliokuja ukaniambia kuwa Nia anatoka na Masailo. Na Masailo wewe ni mtu wako.
Shezad, naomba unisikilize vizuri, sawa eh? Kwa hiyo mpango wako wewe ni kunizalilisha mimi hapa, si ndio? Ili nionekane sifai, nionekane kwamba mimi ni maragi ya Mbeya, si ndio eh? Si ndio lengo lako?
Siti, hamna muda uliokuja ukanigongea na nikatoka ndani tukaongea, ukanielekeza yote kuwa Nia anatoka na Masailo. Na wewe ukaniambia Masailo ni mtu wako. Sasa hivi unataka kuniambia kuwa unataka kuniruka, si ndio? Wakati mwanzo ulikuja ukaniambia kuwa Nia anatoka na Masailo. Sasa hivi unanigeuka na unasema ukuja mwanzo.
Sasa Siti, mimi nimetoka lini na Masailo? Hayo mahusiano yameanza lini? Mbona mnataka kunizalilisha?
Sasa mimi niwagombanishe nyinyi, mimi nitapata faida gani?
Mbona nashindwa kuwaelewa? Au nyinyi wawili mna mpango wenu kando eh?
Sasa hapa nimeelewa kitu. Naomba nikwambie kitu. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Naomba uondoke. Fanya haraka uondoke nyumbani kwangu.
Shezadi, mbona unakuwa hivyo? Na tumekuja hapa kwa nia nzuri tu.
Sitaki kusikia lingine lolote kwa sababu nimeshakuona wewe ni mlagaidi na wewe ni mnafiki na mbea. Kwa hiyo si uwezi ukaniambia chochote nikakielewa kwa sasa. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Sawa.
Kwa nguvu za Mungu tutashinda, kwa uwezo wa Malkia tutashinda. Masailo, Sarwat City, tutasimama imara.
Itakuwaje, itakuwaje kushinda vita? Oh, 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 oh.
Vipi? Mimi nilikuwa nawafuata huko. Mbona mnarudi?
Yaani wewe acha. Sina hamu, sina hamu tena. Yaani nakwambia tumefika pale vizuri. Akatoka yule kaka, baba mjengo sasa. Alivyotoka akaanza kulalamika. Akasema oh, si nimefika pale nikaanza kumlalamikia kwamba Nia ana mahusiano ya kimapenzi na wewe.
Hebu ngoja kwanza. Yaani wewe ulienda wapi? Kwa Nia?
Ndivyo inavyosemekana hivyo.
Sasa ulienda saa ngapi?
Yaani hayo maswali ambayo wewe unaniuliza, nimejitahidi kuuliza pale, uwezi amini. Nimejaribu niwezavyo kujitetea, lakini hakuna alionielewa.
Anko, mlango umeuacha wazi.
Mlango? Ha. Hii niliacha mlango wazi ndio.
Kwa nini mlango umeuacha wazi anko? Umefanya makosa makubwa sana.
Sasa tufanyeje? Nini kimetokea kwani?
Umekosea sana anko. Siti. Haraka twende nyumbani. Kuna tatizo.
Hebu twende. Twendeni.
Kaka, unajua mimi sielewi. Umetoka na hapa ukiwa mzima. Sasa hivi unarudi hali hiyo kweli? Kaka, hamna kitu unachonificha?
Hapana dadangu.
Ungekuwa na desturi za kuiba, ningesema umeiba, wamekujaza tumbo leo.
Sijaiba kitu chochote. Mimi nimetoka tu hapa, nimeenda kwenye mizunguko yangu, nimerudi najikuta nipo hivi.
Au umemjaza mtoto watu mimba afu kakataa?
Hapana. Nisinge kuficha.
Hapana. Mimi inaingia akilini. Unajua inaingia akilini? Wewe utakuwa kuna kitu unanificha.
Dada yangu mimi sielewi. Mimi nimetoka nimeenda. Nimeenda nilikoenda, nimerudi ndo najikuta nipo hivi. Fika nimekaa tu hapa hata sielewi cha kukifanya ni kipi.
Kabisa.
Kabisa.
Kama usikii maumivu ufanyaje?
Sisikii maumivu yoyote, yani sisikii maumivu yoyote.
Mungu wangu nipe uvumilivu.
Kaka, haujamdhulumu mtu kweli?
Sasa dadangu, nikufiche nini kati najua na wewe ndo tegemezi langu. Sikufichi chochote, sijafanya kitu.
Usinifiche, mimi ndo dada yako, niambie ukweli ili mradi tusaidiane.
Mimi sikufichi chochote. Mimi najikuta tu nipo hivi.
Sasa yaani hapa nazidi kuchanganyikiwa. Sasa hapo basi tuende hospitali, hata ukapiga ultrasound tujue humo tumboni kuna nini.
Shezad, hivi mimi naanzaje kukaa tu hapa tuangaliane mimi na wewe?
Nisikilize, mimi ni mume wako na na haki kwako. Nimeshakwambia sihitaji ushirikiane na Masailo kuanzia sasa, na sitaki uende huko unapotaka kwenda.
Shezad, hivi uko sawa? Yaani unachokizungumza unakijua? Unajua unazungumza nini? Au nikukumbushe? Umesahau siku tunakaa tunakubaliana kwamba tuwasaidie? Au umesahau kifo cha dadako? Na ndio maana unapata ujasiri wa kuniambia ati mimi nibaki hapa na nisiende kuwasaidia, si ndio? Umeshasahau maumivu uliyopitia? Sina kuuliza, umesahau, si ndio?
Mimi kama mume wako nimeshakwambia sihitaji uende kwa Masailo kwa sababu taarifa zako zote nimezipata na mambo yenu yote mnayoyafanya nimeshayapata. Sasa nakusii na nakwambia sihitaji uende kwa Masailo, na kuanzia leo sihitaji tena hiyo mipango yenu mshirikiane. Nadhani umenielewa.
Labda nikwambie, mimi siwezi kuacha kwenda kumsaidia Masailo kwa sababu unajua fika kwamba Masailo mimi ananihitaji.
Unasemaje? Yaani mbele yangu unazilisha zaidi kuwa Masailo kwako ni muhimu. Kwa mimi umenichukulia lofa. Mimi unaniona kolo, si ndio?
Bwana yani vyovyote utakavyofikiria ndio hivyo hivyo.
Unasemaje? Unasemaje? Wewe ni nani unaozuia mkono wangu?
Kabla hujanijua mimi ni nani, kwanza kabisa umefanya makosa makubwa sana kutaka kumpiga mke wako.
Yule ni mke wangu, hauna mamlaka kunizuia kwa sababu najua nini kanifanyia, ndio maana nataka nimwadhibu.
Hakinihusu. Kingekuwa kinihusu nisingekuwa hapa. Kinanihusu moja kwa moja na ndio maana niko hapa. Kitu sichokijua ni kitu kimoja. Mke wako ni mtu muhimu sana. Tena wewe umepumbazwa akili. Ila ngoja nikuonyeshe ili ujue kuwa hicho ulichofanyiwa ndicho kinachokufanya wewe muone mke wako mbaya.
Ha?
Nadhani umejionea. Hichi ndio kitu ambacho ulikuwa ukijua. Nadhani umeshakiona sasa.
Ina maana kweli nilipumbazwa. Yaani nilikuwa siamini. Sasa nimejua kitu. Napaswa kuwa makini kumbe. Naweza nikafanya vitu vinaweza vikanigharimu mimi mwenyewe. Lakini nimekubali mshirikiane.
Sawa. Asante sana. Na hayo ndio maamuzi mazuri.
Sawa.
Kwa heri.
Sawa. Kumbe nilifanywa mjinga. Napaswa kuwa makini. La sivyo naweza nikafanya mambo tofauti afu nikaonekana mjinga zaidi.
Itakuwaje? Itakuwaje kushinda vita?
Sijui itakuwaje yani. Yaani sijui itakuwaje. Unajua sisi tunachanganyikiwa sana. Sasa ameweza vipi huyo mtu kuja kuingia ndani na kuiba fimbo? Amejuaje ile fimbo ina nini? Yaani mpaka kaja kaiba, kajua ina nini? Unajua maswala najiuliza afu nakosa majibu.
Masailo, yani nashindwa kuelewa kabisa. Na huyu mtu alioiba fimbo inawezekana kawa anatujua kiundani, ila sasa Sisi namna ya kumfahamu ndo shida iko hapo.
Anko, wewe pia una makosa. Kwa nini umeacha mlango wazi wakati mtu ameingia?
Unajua, sikia nikwambia Sarwat. Mimi mlango sijui hata nilighafilika vipi. Ukweli mimi niliingia uani na nilipotoka uani nikanyoosha nikatoka moja kwa moja.
Sasa nataka nikwambie, mimi namjua aliochukua fimbo.
Nani? Huyo mtu uliyemjua wewe ni nani?
Ni mama mwenye nyumba.
Masailo Sarwat City, tutasimama imara.
Hodi fundi Kimungu. Habari za leo fundi Kimungu?
Za hapa ziko sawa. Karibu sana.
Asante.
Na siku nyingine ukiwa unakuja usipige hodi. Hapa ni nyumbani kwako.
Ndiyo, nimekuelewa. Mimi leo nimekuletea ile kazi yako ulioniagiza. Lakini kwa jinsi ulivyonielezea kuhusu ile fimbo na niliyoikuta, mbona rangi zimetofautiana? Nakumbuka uliniambia fimbo ni nyeusi, lakini rangi niliyokuta ni kama ya gold.
Mama, labda nikueleze kitu kimoja. Wewe ni binadamu, unatumia vitu viwili tu, maana yake macho mawili tu. Mimi ni kiumbe tofauti. Ninavyoiona hiyo fimbo ni yenyewe. Wewe unaona gold, mimi naona hiyo ni nyeusi. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona.
Ah, fimbo yako hiyo.
Na ili nikuthibitishie kuwa hii ni nyeusi, angalia hapa chini. Sasa mama, mambo yako yamefanikiwa. Umefanya jambo moja kubwa sana, tena kubwa kubwa sana. Sasa nakwenda kukupa dawa. Hiyo dawa itakwenda kutimiza lengo lako.
Yaani nataka unimalizie kila kitu, yule mwanamke Siti afe.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto.